Gachagua, naomba Ruto amshike, amweke hapa seli ya Soweto karibu na mimi. Nitaenda hapo police station nipige tu polisi ngumi, niwekwe hapo ndani. Nipatane na Rigathi Gachagua hapo ndani. Nimuulize wewe ndio Mbuta Lukanzo, wewe. Nimwambie anza. Huyo mtu within 2 minutes hii kitu atakuwa ameona, atajua kwa umbwa ni nje. Huyo mtu si ati namchukia kisiasa. Huyo mtu mimi namchukia. Hata kama huyu jamaa anaweza kutana naye kwa barabara, anaweza jua kwa umbwa ni nje. Kwa sababu huyo ndio mtu ambaye ameleta umaskini. Rigathi Gachagua wenye walimfuta hiyo kazi, walifanya kazi mzuri sana. Kwa sababu Rigathi Gachagua tungekuwa na hata development ya Kenya ingekuwa chini. Umejua huyo ni mtu hata wazungu wanaweza ogopa kuja Kenya. Unaenda kupea watu wa pesa yako. Mtu kama huyo si mtu wa kupea pesa. Mtu mwenye hakuna fundi mwenye anaweza shona suti yake. Suti ukisona ingine sijui nini na anafungaga inafura hapa. Mbuta Lukanzo akivaa koti zake zote ni kama zimewekwa mawe. Ama hizi koti zake fundi ya uwanga anaweka mawe kwa mfuko. O, ni za brother yake, ni za Moi, za Biwott. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba mimi nilikuwa mjinga sana mimi kama Mjaluo. Lakini mwenye alinichanua ni huyo Mbuta Lukanzo. Aliniambia kwamba Kenya kuna shares. Na mimi nikaenda kwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto akanipea share yangu. Kwa hivyo mimi sasa ni kwa William Samoei Ruto. Na kunitoa hapo itakuwa ni vigumu kama kutoa paka kwa blanketi. Na mimi nataka kusema hivi. Mimi najua mimi Raila Amolo Odinga mifupa. Lakini Raila Amolo Odinga ukitaka tukosane na wewe, niwache mambo ya siasa kabisa, niende nilime nyumbani. Unifanyie tu kitu moja. Ile siku tutajaribu kusema Rigathi Gachagua tosha, nitahama Nairobi niende nyumbani nilime kabisa. Mimi hakuna siku naweza ungana na hao watu wa koti kubwa hapa. Hakuna siku kura yangu itaingia kwa ballot moja na hao watu. Na hata 2027 kama Rigathi Gachagua atakuwa kwa ballot box, mimi najua kura yangu sitapea Ruto. Nitaenda kwa ballot box hiyo, macho yake nitatoboa na kalamu yangu itahesabiwa reject vote. Kwa sababu mimi siwezi ona sura ya Gachagua niwache hapo. Siwezi ona hiyo sura niwache hapo na niko na bairo kwa mkono. Kama kwa bairo nikimuona kwa pepa ndio nasikia uchungu. Huyo mtu nikimpata sahi. Kwanza venye aliongea mbaya, mimi naomba Ruto amshike. Amweke hapa seli ya Soweto karibu na mimi. Nitaenda hapo police station nipige tu polisi ngumi. Niwekwe hapo ndani. Nipatane na Rigathi Gachagua hapo ndani. Asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi nikisimama hapa, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Kwa hivyo ile kitu yoyote ungetaka Raila aongelee leo na Raila hajapata nafasi ya kuongea, sikia kwangu. Point number 1, nimesikia Raila amesema ya kwamba pesa ya CDF wabunge wanyang'anywe, ili hiyo pesa iende kwa nini? Kwa si kwa shule, iende kwa county, iende governors. Na mimi nataka kukosoa Raila Amolo Odinga leo kidogo. Hiyo pesa siende kwa county, hiyo pesa irudishwe kwa national government. Na si hata hiyo peke yake, wabunge, senators, women rep, sijui governors wote wafukuzwe Kenya, wote warudi home. Pesa iende tu kwa national government. William Samoei Ruto akitaka kufanya development anaenda peke yake. Sasa ujue kama mtusi president kwenu mtamuona kwa view sasa. Kazi atakuwa anafanya kwa TikTok. Kwa sababu hii Kenya tumeona hii kabila ingine hapa inasema asi ndio huwa tunaandika president na si ndio tunafuta. Mimi nataka kuambia hiyo kabila ya kwamba nyinyi ndio mliandika hii na sisi pia tushajua akili yenu ya kwamba mnajigamba nyinyi ndio mnaandika na mnafuta. Mimi nataka niwaambie William Samoei Ruto, ukishafukuza wabunge na umewanyang'anya CDF, uwanyang'anye mpaka nguvu. Hii mambo ya kuimpeach watu leta kwa bunge la mwananchi. Kama kuna mtu anafaa kuimpeachiwa, sisi ndio tuna impeach. Ningekuwa nimeimpeach nani? Anaitwa nani huyu Mr. Dimple huyu? Sakaja. Ningekuwa nimeimpeach juzi. Na ningekuwa nimefanya amendment kwa katiba. Kila mahali akionekana kiboko mbili mbili. Akienda Sugoi. Mtu kama huyu hafai kuongoza Nairobi. Na ndio kwa maana sisi tumesema hii mambo ya wabunge, hiyo nguvu yenye wabunge wako nayo irudishwe kwa bunge la mwananchi.
Sisi kama watu wa Jacaranda hapa tuko na uwezo wa kuimpeach hata president, tuko na uwezo ya kuimpeach deputy president. Na William Samoei Ruto, hiyo kitu ukifanya hivyo, tungekuwa tumeimpeach Rigathi Gachagua, anaitwa Rigathi Gachagua, anaitwa Geoffrey Mbuta Lukanzu Rigathi Gachagua. Tungekuwa tumemuimpeach kwa deputy president, na sasa tena tunataka tumuimpeach kwa kuwa opposition leader. Tungekuwa tunamuimpeach kila siku, hata kwa nyumba yake pale tungemuimpeach. Huyo jamaa tungempeleka Saudi Arabia. Kwa sababu hakuna mtu dangerous Kenya kama Mbuta Lukanzu. Hakuna mtu dangerous kama huyo. Hata sura yake yenyewe ijafika nini threshold ya kuwa deputy president. Sura yake yenyewe hata inaweza shtua wageni. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, wenye walimfuta hiyo kazi walifanya kazi mzuri sana. Kwa sababu Rigathi Gachagua tungekuwa na hata development ya Kenya ingekuwa chini. Umejua huyu ni mtu hata wazungu wanaweza ogopa kuja Kenya. Unaenda kupea watu wa pesa yako. Mtu kama huyo si mtu wa kupea pesa. Mtu mwenye hakuna fundi mwenye anaweza shona suti yake. Suti ukisona ingine sijui nini na anafungaga inafura hapa. Mbuta Lukanzu akivaa koti zake zote ni kama zimewekwa mawe. Ama hizi koti zake fundi ya uwanga anaweka mawe kwa mfuko. O, ni za brother yake, ni za Moi, za Biwott. Mimi nataka kuambia Wakenya ya kwamba mimi nilikuwa mjinga sana mimi kama Mjaluo. Lakini mwenye alinichanua ni huyo Mbuta Lukanzu. Aliniambia kwamba Kenya kuna shares. Na mimi nikaenda kwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto akanipea share yangu. Kwa hivyo mimi sasa ni kwa William Samoei Ruto. Na kunitoa hapo itakuwa ni vigumu kama kutoa paka kwa blanketi. Na mimi nataka kusema hivi. Mimi najua mimi Raila Amolo Odinga mifupa. Lakini Raila Amolo Odinga, ukitaka tukosane na wewe, niwache mambo ya siasa kabisa, niende nilime nyumbani. Unifanyie tu kitu moja. Ile siku tutajaribu kusema Rigathi Gachagua tosha, nitahama Nairobi niende nyumbani nilime kabisa. Mimi hakuna siku naweza ungana na hao watu wa koti kubwa hapa. Hakuna siku kura yangu itaingia kwa ballot moja na hao watu. Na hata 2027 kama Rigathi Gachagua atakuwa kwa ballot box, mimi najua kura yangu sitapea Ruto. Nitaenda kwa ballot box, hiyo macho yake nitatoboa na kalamu yangu itahesabiwa reject vote. Kwa sababu mimi siwezi ona sura ya Gachagua niwache hapo. Siwezi ona hiyo sura niwache hapo na niko na bairo kwa mkono. Kama kwa bairo nikimuona kwa pepa ndio nasikia uchungu. Huyo mtu nikimpata sahi. Kwanza venye aliongea mbaya, mimi naomba Ruto amshike. Amweke hapa seli ya Soweto karibu na mimi. Nitaenda hapo police station nipige tu polisi ngumi. Niwekwe hapo ndani. Nipatane na Rigathi Gachagua hapo ndani. Nimuulize, wewe ndio Mbuta Lukanzu? Wewe. Nimwambie anza. Huyo mtu within 2 minutes hii kitu atakuwa ameona, atajua kwa umbwa ni nje. Huyo mtu si ati namchukia kisiasa. Huyo mtu mimi namchukia. Hata kama huyu jamaa anaweza kutana naye kwa barabara, anaweza jua kwa umbwa ni nje. Kwa sababu huyo ndio mtu ambaye ameleta umaskini. Na mimi nilishawaambia, hii Kenya haitaki mfanyibiashara kuwe president. Backbone ya Kenya ni nini? Ni nini? Ni farming. Backbone ya Kenya ni farming. And that's why wakati wa Moi alikuwa president, kampuni zote za Western zilikuwa zinafanya kazi za miwa. Mpaka Waluya ulikuwa unapata Waluya wa nini wa Western walikuwa.